Yangu amefariki 2015 ndipo ameacha mwili. Kwa kama na amekufa na miaka 112. Alikufa kwa kuzichiba siku kwa kadiri ilivyo. Lakini katika uishi wake na ujana wake alioishi Manyovu, walikuwa hawavai. Itoshe kuwaeleza kwamba si kwamba hela walikuwa hawana au si kwamba nguo zilikuwa hazipo tu, ila isipokuwa kuna changamoto zilizopita humo katikati. Wazee wetu walikuwa wanavaa vizuri sana. Yaani babu zetu vizazi tuseme miaka 280,000 iliyopita. Nikisema miaka 280,000 iliyopita wengine wanasema miaka sina mwaka 2000 tu, hiyo miaka 200,000 imetoka wapi? Miaka 280,000 iliyopita wazee wetu walikuwa wanavaa mavazi kama haya. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaona amevaa kaka kavazi, anajiuliza haka kavazi vipi? Mbona kama askofu, kama mchungaji, kama padri? Haka kavazi mapadri wamekavaa kwa kuiga kwa wazee wetu. Haka kavazi ni mfumo wa ngozi za wanyama. Na hii ngozi unapoona hapa, mnyama huku kwenye kifua anakuwa ni mpana zaidi, huku chini kwenye mkia anakuwa sio mpana sana. Na ndio maana unaweza ukakuta haka kangozi kamekaa katika staili hii. Ni staili ambayo ni ya mnyama, ngozi ya mnyama, simba, na haka wengi walikuwa wanavaa ni wafalme au wenye vyeo fulani. Na haka kaskafu kanyuma haka, kuna kaskafu huku nyuma, haka kaskafu pia kana maana yake. Na maana ya haka kaskafu, mnyama anapochinjwa hachinjwi kwenye shingo katikati, si kama uliwahi kuchinja. Ila mnyama anapochinjwa anachinjwa hapa juu, mwanzoni kabisa mwa kichwa. Kwa hiyo sehemu ya hapa walipochinja wakikata hivi ili watoe ngozi, ngozi ya kutoka hapa mpaka kufika hapa ndo haka kanakolala huko, kanakuwa kama skafu. Ila asiyejua atasema hawa ndugu mbona sasa wanaiga mambo ya dini? Dini ndio imetuiga na walichukua vitu vyetu na hatutaviacha. Vya kwetu walivyochukua hatutaviacha, tutaendelea navyo. Hata kanzu ni za kwetu, kwa sababu wazee wetu walikuwa wanatengeneza kwa magome ya miti. Kanzu wanavaa, kofia wanavaa. Ni ustaarabu tuliokuwa nao toka kale. Baada ya vita kuingia sasa, niliwaambia vita ya Kemet. Msifikirie vita ya Kemet ilikuwa ni ya wazungu peke yao, ni ya wazungu na babu zetu. Hata wazungu ni babu zetu. Ila wamekuja kubadilika miaka 280,000 iliyopita kwa mujibu wa taarifa za Columbus, ambao ni hawa ndugu zetu wa Marekani na watu wa mambo kale. Na ninaposema hiyo miaka jamani, kabla labda sijaenda mbali niwakumbushe, huu sio mwaka 2021, sio walitudanganya. Tuutumie tu, ila sio mwaka 2021. Tulidanganywa. Ni mwaka 2021, ila walisema ukweli kwamba ni mwaka 2021 baada ya Kristo. Kwa hiyo ipo miaka kibao kabla ya Kristo. Ndio maana nyayo za mjusi dinosaur uliopatikana hapa nchini Tanzania kwa kushirikiana chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja na chuo kikuu cha Ujerumani, waliobaini huko maeneo ya Mtwara na Lindi huko, walisema zile nyayo zina miaka milioni 150. Miradi hayo aliposti, nadhani hiyo posti tuliiona. Sasa kama hizo nyayo za huyo mjusi dinosaur ambao waliishi hivyo viumbe katika maeneo haya ina miaka milioni 150, leo ukaambiwa na miaka, leo ukaambiwa ni mwaka 2021, akili yako inakutuma kitu gani? Maana wengine tuanze kuwafumbua akili hata kwenye miaka. Maana kuna wengine wanaishiishi tu, hawajui hata kinachoendelea. Vipo vikao vilikaa kina wanaita Gregorian calendar, wakabadilisha mfumo wa kalenda, wakabadilisha mfumo wa masaa, wakabadilisha mfumo wa uishi, yani kila kitu kinaishi uongo. Ndio maana hapa kwenye darasa tunajifunza ukweli wa kuishi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga, nyote mnakaribishwa.